Asifiwe. Nashukuru my sister Daktari Esperance kwa kuanza misingi ya jinsi Mungu alivyotutengenezea chakula, akaenda mpaka Genesis chapter 1 verse 29. I hope you remember how God created this earth in a very peculiar way, a wonderful earth which has people who are stepping on it from down there. Their heads are facing down, their legs are up. But if you ask them where they are, they will tell you they are okay. How I wish my brother could bring that earth here. Can you see the universe? Can you see stars here? This is God's creation. Do you know the distance from one star to the other? Do you know how far those stars are away from us? These wonders actually can explain to you who really God is. God the Creator. He created everything in a perfect manner. He gave us food. We have left it. We are eating junk. We get sick. Now we need to return back home. Bwana asifiwe. Tunarudishwa pole pole. Nasimama kwa sababu ya family life ambayo imeharibika kabisa. Turudi kwa misingi ya Biblia. Hii crusade yetu inaitwa Homecoming. Homecoming. We are going back to the origin. Rafiki yangu akiendelea kuniletea, kumbe ameleta dunia. Hii dunia I wish angeifanya kubwa. Wow. Imagine this is how it is. Na iko kwa hewa. Haijashikiliwa mahali na inazunguka vile mnaona hivi, lakini you cannot feel it. Yesterday nilikuwa nawaonyesha the creator God who says things na vinakuwa, ambayo tumedharau. Akisema tuwe hivi tunaenda opposite. Akisema tule hivi tunaenda opposite. This is why we are in problems. Can you imagine someone ambaye ako chini ya hiyo dunia? Unajua inasunguka iko hivi. I wish ingekuwa hivi. Kuna mtu ako chini ya dunia huko. Anakanyaga wapi? Sijui kama mko na mimi kwa mawazo. Huwa tunasema God created the earth, lakini hatuendi ndani kuanza kujua aliiumbaje. Imagine jana tuliongea ya kwamba we are at the equator. Equator iko katikati ya tumbo ya nini? Ya dunia. Bwana asifiwe. Tunaikanyaga aje? Nataka ukanyage ukiangalia uko wapi? Uko hapa. So unakanyaga hivi, kichwa iko huko. Do you know tunacheza mpira? Bwana asifiwe. Tunakimbia hapo na hatujui kama tuko across God's creation. Lakini I wonder for those people who are down there. Wanakanyaga dunia kutoka chini, vichwa vyao viko huko. Ukiwauliza where is heaven, wana point kuelekea wapi? Wewe ukiulizwa where is heaven, una point wapi? Na yule mwingine akujua ana point wapi? Na yule wa pande ile. So where is heaven? Huyo Mungu ambaye aliyeumba ndiye yule yule Mungu ambaye alisema na tuumbe mtu kwa mfano na sura yetu. Wakaumba mwanamume, wakaumba na nani? Na mwanamke. Ajabu ni kwamba alipowaumba wawili hawa akawabarikia. He blessed them. Akawaambia saeni mukaongezeke, muijaze nchi, muitiishe, mtiishe wanyama, ndege, samaki. Yaani hiyo ni stewardship. Hawa watu na imagine, na vile na imagine siko na makosa, walikuwa na afya 100%. Bwana asifiwe. How tall do you think Adam was? Wacha nisiwasumbue, hiyo hakuna measurement mahali. How long do you think Adam lived? Kuna mtu anaweza kuguess? Over 900 years. Wow. Kizazi hicho kutoka kwa Adam mpaka tufike kwa Noah, Watu walikuwa wanaishi miaka 700, miaka 800, miaka 900, miaka 900. Sisi tunaishi ngapi? Hata hiyo 70 kufika ni neema ya Mungu. I'm telling you. Yaani tunaisha. Mtu anazaliwa anagrow mpaka anakuwa size hii. Hiyo sio mapenzi ya Mungu. Hiyo sio mpango wa Mungu. Hii ni mipango ya dhambi. Nilizaliwa mweusi. Sikutaka niwe mweusi. Bwana asifiwe. Na naamini si mapenzi ya Mungu ya kwamba watu wawe weusi, wengine wekundu, wengine weupe. Haikuwa mapenzi ya Mungu, lakini hata hivyo alitengeneza Adam na Hawa kwa sura na kwa mfano wake. Nia ya Mungu ni walikuwa waishi milele milele. Nao nataka muangalie Adam na Hawa wakiwa katika familia. Ukitaka kupata ukweli kamili ya vile walikuwa, although haiwezi kuwa kamili kwa sababu tumeharibika. Tafuta watu ambao wameoana leo wameenda honeymoon. Katika psychology tunaambiwa honeymoon is a stage ambao watu wanatengeneza umoja wakiwa wameishi kwa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu. Hiyo inaitwa honeymoon period. Nakwambia mapenzi yanafunika ubaya wa yule mwingine. Unaona malaika saa yote. Bwana asifiwe. Malaika saa yote. Hii ndio ilikuwa mapenzi ya Mungu kuumba mume na mke wapendane. How I wish tungeishi maisha ya honeymoon milele. I'm telling you. Bwana asifiwe. Jana niliwaambia niko miaka ngapi katika ndoa? 43. I still have a honeymoon na my wife. Hata mnashangaa. Nilimpeleka Mombasa honeymoon juzi. Bwana asifiwe. Mapenzi ya Mungu ni mume wapendane na mke wake. Mke amepewa majukumu yake. Tutasoma. Mume amepewa majukumu yake. Actually kama tungerudi katika the roots ya vile Mungu alikuwa amekusudia, mbali na dhambi na makosa ya dhambi katika maisha yetu ya ndoa, watu wangeishi na amani. Saa hizi wale ambao tuko, we pretend so much ya kwamba hakuna matatizo. We are sick in our hearts. So many are hurting. Watu wanaishi na bitterness. Do we hate each other? Ajabu tunaishi pamoja, tumezaa watoto, lakini you hate the man ambao ni rafiki yako wa kwanza, saa hizi ni adui. Si mapenzi ya Mungu. Mvua ilianza kutunyeshea lini? Bwana asifiwe. Turudi katika Biblia. Hizi nyota zinanikumbusha kwamba siku moja tutatembea tukipita hizo nyota zote. Bwana asifiwe. Tukielekea wapi? Mbinguni. Sin problem in marriage. Nataka tuanze na Genesis chapter 2 verse 15. Genesis chapter 2 verse 15 ni mwanzo wa Mungu kupatia mwanadamu kazi ambayo atafanya na mahali ataishi. Soma.
Then the Lord God placed the man in the garden of Eden to cultivate it and to guide it.
Pastor, inaonekana utahitaji miwani. Bwana asifiwe. Unaona vile anasoma, unajua kuna maneno haoni. Katika translation ya Biblia ambayo niko nayo inasema the Lord God took the man and put him in the garden of Eden to work it and to take care of it. And the Lord God commanded the man. Now amempatia kazi ya kufanya. Yeye ni kuilinda na kuichunga. Nafikiri yeye ndiye angekuwa manager. Kama kuna kupalilia ni kazi yake. Bwana asifiwe. Now Mungu akaagiza huyo mtu ambaye anaitwa Adam, you are free to eat from any tree to the garden, but you must not eat from tree of knowledge of good and evil, For when you eat of it, you will surely die. Nataka mumark maneno ambayo Mungu anaambia Adam. Anamwambia uko huru kula matunda yeyote ya shamba hili, lakini usikule matunda ya mti wa kujua mema na nini na mabaya. Hakumwambia mti ulio katikati ya shamba ya Eden. Hakumwambia. Alimwambia matunda yote mwaweza kufanya nini? Kula, lakini ile ya kujua mema na nini na mabaya msikule, mukila hakika mtakufa. Sister Esperance anatuambia turudi katika original food. If we will not go back to original food, tutakufa. Aya, Mungu akitoa instruction inakaa hapo permanently. Nataka msikie vile mwanadamu anaanguka. Genesis chapter 3 verse 1. Now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made. He said to the woman, did God really say? I want you to underline this statement. Na hii statement ndio inatumika, na hii statement ndio imetuangusha, ndio sababu tumechukiana. Shetani anapokuja kwako akuambii exactly kile ambao unajua, anakuja na the opposite way ili umucorrect. Hata wewe fanya hivi, kutana na mtu msalimiane, honestly haumjui vile anaitwa, lakini pretend unamjua. Unamwambia Jane, how are you? Anakuambia no, I'm Mary. Bwana asifiwe.
Amen.
Ulikuwa unataka nini? Jina lake. Unamwambia jina opposite, akucorrect, akuletee the correct answer. This is the technique ambayo shetani alitumia kwa Eve. Akamuuliza, did God really say? Je, ni kweli Mungu lakini alisema you must not eat. Nataka usikie, you must not eat from any tree in the garden. Inaenda opposite, contrary na yale mambo ya Mungu alimwambia nani? Adam. Anamwambia you will eat freely fruits kutoka kwa miti ya hapa, lakini uchunge hii ya kujua mema na nini na mabaya. Na huyu naye anageuza anasema Mungu alisema kweli ya kwamba msikule matunda yoyote ya shamba hili. If katika verse 2 ya Genesis chapter 3 akasema, nataka msikize vile mwanamke anasema, kama atasema maneno ya Mungu ama ataongeza yake. Akasema we may eat fruit from the trees in the garden. We may eat fruits from the trees in the garden. But God did not say you must not eat from the tree that is in the middle of the garden. But God did say, I'm sorry, but God did say, huyo ni Eve anaambia Shetani, Mungu alisema you must not eat from the tree that is in the middle of the garden, and you must not touch it or you will die. Ameongeza. Bwana asifiwe. Middle ya Eden imetoka wapi? Sio hiyo peke yake. Anasema you must not touch it. Mungu hakusema hayo, ni mama ameongeza. Anasema ile mti ambayo iko katikati ya nini? Ya shamba. Na tena alisema tusiguse. Sikia ukweli na uongo. Verse 4, the serpent ambayo ni Shetani akasema you will surely not die. Mungu alimwambia Adam, if you eat you will surely die. The devil ambaye ameendelea kupindua marriage upside down, anageuka anamwambia you will surely not die. Mungu anasema, Shetani ana subtract. Na ndivyo ilivyo katika marriage. Mungu akisema Adam akae na mke wake Eve, akawabariki wazae watoto waijaze nchi, Shetani anasema hakuna haja ya kuzaa watoto, na tena hakuna haja ya kuoa mwanamke. Mwanaume oa mwanamke, mwanaume mwenzako, na mwanamke oa mwanamke Mwenzako, alau muishi mubonde raha. What if we obey the devil? Wanaume wote waoane vile already saa hii instruction imeanza kutolewa mpaka hata kanisani ya kwamba wanaume wabarikiwe na ndoa takatifu hapa. What will happen if all men watasikiza setani waoane na wanawake wote wafanye nini? Waoane. What will happen? Mnaona dunia ikiisha, maana hiyo generation ambayo wameoana hakuna watoto wengine watapatikana, kwa sababu mume na mume hawasai, mke na mke hawasai. Nani ameleta hii idea? The devil, kupinga marriage ya nani? Ya Mungu. Be careful. Be careful whatever you do. Jiulize swali, imetoka wapi? Sikia. You will not surely die, for God knows that when you eat of it, your eyes will be opened and you will be like God, knowing good and evil. Nataka mwanze kutafakari vizuri. Mungu akasema na tuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Huyo mtu alikuwa na kasoro? Macho yake yalikuwa yamefungwa? Si alikuwa yamefunguliwa? Au huyo mtu alikuwa anamfanana Mungu? Bwana asifiwe. Mtu akiumbwa kwa mfano na kwa sura yake anamfanana Mungu? Sikia vile shetani anamdanganya. Anamwambia, nakwambia mtakapokula hili tunda, macho yenu yatafanya nini? Yatafunguliwa. Wacha tuone vile yanafunguka. Kuna ukweli na uongo hapo. Kwa sababu mtakuwa kama Mungu wa kujua mema na mabaya. Hapo shetani alisema ukweli. Haikuwa nia ya Mungu mwanadamu aishi kujua mema na nini na mabaya. Ndio sababu aliweka caution ya kwamba huu mti msifanye nini? Msiguse. Kazi ya kujua mema na mabaya si yenu, ni yangu. Shetani akajua siku ile watakula, wataanza kujua mema na mabaya, tabu itawaingia kwa sababu watakuwa wameingia ndani ya nini? Ya dhambi. Walifunguka macho. Fungu la 7. The eyes of both of them opened. Si shetani aliwaambia macho itafunguka? Sikia. The eyes of both of them opened and they realized that they were naked. So they sewed fig tree leaves together and made covering for themselves. Macho imefunguka, wakajigundua ya kwamba wako uchi, wakatafuta matawi ya fig tree, wakaanza kushona wakijifunika. Bwana asifiwe. Nataka kuuliza, hiyo ndio ilikuwa mara yao ya kwanza kuona uchi yao? Turudi nyuma katika Genesis chapter 2 verse 24. Tusome Biblia. Inasema, for this reason a man will leave his father and mother and be united to his wife, and they will become one flesh. The man and his wife were both naked and they felt no shame. Now let me ask you, Adam na Hawa si walikuwa one flesh? Wewe na yeye si mnakuanga fresh? Kuna mtu anaona haya? Amunielewi. Bwana asifiwe. Kumbe Biblia inasema watu wakioana, watu wakipendana, watu wakija pamoja wanakuwa mwili mmoja, hawaonangi haya wakiwa uchi. Kwa hivyo shetani ni muongo. Aliwaambia macho yako yatafunguliwa. Kwani wakati walioona macho yako yamefunguliwa, waone ya kwamba huyu ako uchi? Hello? It's an argument. Turudi hilo tendo ambao walitenda. Maana agizo lilipewa Adam na Hawa alielezewa, lakini ajabu ni kwamba yule nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa hewani. Fungu la 8 inasema, then the man and his wife heard the sound of God, of the Lord, as he was walking in the garden in the cool of the day, and they hid from the Lord God among the trees of the garden. But the Lord God called to the man, where are you?
Why do you think Adam and Eve were running away? After a sin, they started seeing strange things ambao hawakuwa wanaona wakiwa katika utukufu wa nani? Wa Mungu. Hapo ndio walikuja kurealize kumbe kuwa naked is bad. Wameanza kujua mabaya. Haikuwa kazi yetu. Mkitaka kujua ukweli, ng'ombe haikula hiyo tunda. Ng'ombe inaonanga haya. Ng'ombe inajua mama yake. Ng'ombe inajua dada yake. Are you with me? Yaani they live freely, siko naked, na tena zinatembea tu. Bwana asifiwe. Hakuna ile ambayo inaona haya kwa sababu actually ziliumbwa bila kujua mema na mabaya. Asikula tunda. Sasa sisi tulipokula tukaanza kujua mema na mabaya. Kazi ambayo haikuwa yetu ni ya nani? Ni ya Mungu. Sasa mwanaume anaulizwa mko wapi? Mungu amewatembelea masaa ambaye alikuwa anawatembelea katika shamba la Eden. Wakajibu wakasema, I heard you in the garden and I was afraid because I was naked, so I hid. Mungu anatafuta Adam na Eve ambao wamejificha kwa miti. Alafu Mungu anapowauliza mko wapi, wanasema tuko uchi. Ndio sababu tumejificha. Hata saa hizi, let me tell you, unaweza kuwa naked mbele ya bwana yako, lakini huwezi kuwa naked ndani ya kanisa. Ni kweli? Kwanza huwezi kuwa naked mbele ya president ya nchi. Ni kweli? Sasa Mungu mwenyewe ndio huyo, na wewe uko nini? Naked. Utatoroka, utajikunja, unakaa kwa kona fulani, unaogopa kabisa. Tumejificha kwa sababu tuko uchi. Mungu anawauliza, mlijuaje ya kwamba mko uchi? Kwani mumekula lile tunda la kujua mema na mabaya ambao niliwakataza? Sikia vile mwanaume anajibu. The man said, the woman you put here with me, she gave me some fruit from the tree and I ate it. Anakubali alikula, lakini anamlaumu Mungu kwa sababu ya yule mwanamke alifanya nini? Alileta hapa. Au I wish angetubu. Aseme God, I'm sorry, nimekula. Hata asiseme ni nani alimletea kwa sababu aliletewa. Bwana asifiwe. Yeye anasema yule mwanamke uliyeweka hapa, kama Mungu hangeleta huyu mwanamke singefanya nini? Singekula. Hiyo ni blame tayari ambayo tuko nayo mpaka saa hii. Enda uone vile mna blame hichi hata wewe na bwana yako. Yaani nakwambia kama si wewe watoto wangu hawangekaa nje, school fees ningelipa. Wewe mna blame. Nani alifanya? Ni wewe. Wewe mbaya, wewe ndio mzuri. Halo? Hiyo blame game iko kwa sababu ya dhambi. Then the Lord said to the woman. Sasa Mungu ameona huyu mwanaume amesema ni mwanamke ameniletea. Naye anasema okay, wacha niulize mwanamke naye aniambie ni nini amefanya. Mwanamke akasema the serpent deceived me. Yeye alikuwa very open. Hii nyoka ilifanya nini? Ilinidanganya. Alafu nikachukua nikala. So the Lord said to the serpent, Mungu amerudi kwa nyoka sasa. Akasema hivi, because you have done this, kwa sababu umefanya mambo haya, cursed are you above all livestock. Kwa wanyama wote nyoka umelaaniwa. You will crawl on your belly and you will eat dust all days of your life. And I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and hers. He will crush your head and you will strike his heels. Hii nasoma hapa, hii ni sehemu ya pastor. Atuelezee ni nini Mungu aliambia nyoka vile itagongwa inamaanisha nini. Lakini mimi nataka kuambia nyoka ilipata punishment. Bwana asifiwe. Ndio sababu tukiona nyoka kwa nyumba nduru inaanza. Lakini ile nyoka ambayo tunaona kwa nyumba ni tofauti na ile nyoka ilikuwa kwa shamba ya Eden. Kivipi? Ile ya shamba ya Eden, shetani alijificha ndani yake ili adanganye Hawa bila kujua ni shetani. Wacha niwaonyeshe. Hata sisi huyo nyoka huingia kwa nyumba yetu kwa njia nyingine. Hawa hakujua anaongea na nani? Na shetani.
Alijua anaongea na nini? Na nyoka. Hata wewe shetani akiingia kwa mume wako, hautajua mume wako amekuwa possessed na shetani. Wewe unaona mume wako, unamtukana, unamrushia, mnatoroka. Kama ataingia kwa mke, nakwambia mke atageuka shetani kwa nyumba. Hautajua ni shetani. Nasema mke ameharibika, ni mbaya huyu, ni mshenzi, wacha nimnyoroshe. Unatuanga mwili lakini hautwangi nani? Shetani. Bwana asifiwe. Sasa tusikie vile ndoa yetu inageuka. Nataka kusema kazi ambayo Mungu alipeana kwa mwanamke. Kuna mambo mengine ambayo yanafanyika katika marriage, mnafikiria ya kwamba ni kitu ambayo ni ya kawaida, kumbe ni kazi. Mungu aliporudi kwa mwanamke baada ya kukasi nyoka, akasema maneno haya: I will greatly increase your pain in bearing children. Akina mama ambao washawahi kuzaa watoto. Kuna uchungu ambao wanaume sisi hatujui. Lakini tuna imagine vile mama analia, tunamhurumia, lakini uchungu yenyewe nani? Mama ndiye anafanya nini? Aujuae. Ni kweli? Kumbe kuzaa watoto kwa uchungu ilikuwa ni kazi. Nafikiri Adam and Eve, wakati Eve alienda kuzaa kina Cain, hata kama alizaa akiwa kwa dhambi, uchungu ya wakati huo haikuwa kama ya sasa. Bwana asifiwe. Na hainge kuweko, watu wangefurahia kuzaa, na kuambia hii dunia ingejaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya uchungu, akina mama wameshika breki. Watatu wamenitosha, wanne wamenitosha. Maemata, namshukuru mama ambaye amelala, alipata 16. Bwana asifiwe. Kuna akina mama wa grade, yaani yeye ni kutoa tu. Bwana asifiwe. Au watoto wote mama daktari 14, 13 wako, hata kama wengine wachache walilala. Na nashukuru Mungu ya kwamba almost all men ambao walizaliwa kwa hiyo boma wamepita miaka 60 na kwenda juu. Na ajabu ni kwamba hao wote ni wazee wa kanisa. Bwana asifiwe. So hii pain ya kuzaa ni kazi. Mungu akasema your desire, nataka mumaki hiyo. Your desire will be for your husband and he will rule over you. Vita vilivyo nyumbani mwetu, mama hataki mtu aguse mume wake. Mwanaume amewekewa police marking, amewekewa CCTV everywhere. Mahali anapiga kona hivi anaonekana. Akirudi nyumbani anaulizwa, yule cheni ambao ulikuwa unaongea ni nani kwako? Yule msichana ambao mlisimama naye kwa barabara kule ni nani kwako? Mkuache na yeye. Ako so worried kwa sababu desire yake iko kwa bwana yake. Si makosa. Bwana asifiwe. Hii ate hiyo statement ya kwamba desire yako itakuwa kwa mume wako, na hiyo sababu hiyo mume atakutawala. Akina mama hata ufanye nini? Nikutandike, nifanye nini? Nikwambie enda kwenu, bado narudi unasema nisamee tu, nisamee tu, waje nikae hapa. Bwana asifiwe. Si kupenda kwako. Haya ni matendo ambayo yamekuja baada ya nini? Ya dhambi. Wale ambao wataendelea kusikiza mafundisho haya at the end ya wiki hizi mbili, I'm telling you, mtarudi nyumbani. Bwana asifiwe. Mama, mtaanza kuheshimu mume wako, muone kama mume ambao Mungu alikupatia. Mwanamume atapenda mke wake, aone kuwa huyu mke ni Mungu alinipatia. Can I tell you, tutakapofika katika kuzungumzia relationship ya nyumbani, mtakuja kugundua hata love peke yake imekuwa eroded kiasi ya kwamba watu wanaishi, yani wanaishi upendo ilienda ikaenda. Kuambia mke wako I love you ni kama history. Wanaume nawauliza, nikienda kumaliza, when did you last tell your wife I love you? Wananiambia huyo mwanamke nilimwambia I loved her wakati nilikuwa namtengeneza akuje kwangu, na hii sijawahi kuondoa hiyo love. Na mwanamke vile ameumbwa aambiwe kila Siku, kila siku anapogeuka hivi, "I love you," akigeuka hivi, "I love you." Yaani they feel good wakati unaendelea kumpraise, atakuserve vilivyo. Mungu awabariki. Ninaomba ya kwamba muwe attentive katika lessons ambayo tutakuwa nazo. Nafundisha kutoka kwa Biblia, nafundisha kutoka kwa psychology, nafundisha kutoka experience. 42, 43 years in marriage. Young people, nifuate, mshike vizuri, muoe. Mungu awabariki.